Nilivyorudi ndani nini, kweli Jumamosi ilivyofika waliniita jina langu, nikawa naenda visitor kwa mara ya kwanza. Wakati huo huo ukienda visitor huku kwenye korido, maana kuna korido moja refu sana, kuna kuwa na wale wa namba namba sasa wamesimama pale kwenye korido. Yaani wewe hata ukitoka na mfuko umejaa, hata kama umejaa vipi, wao wanachukua. Sasa na mimi nilitumia akili moja. Wenyewe wanakwambiaje? If you cannot beat us, you must join us. Wakasemaje kwa Kiswahili? Kama huwezi kutupiga inabidi ujiunge na sisi. Ndo ujumbe wao walivyotuambia hivyo, ndo huwa wanasema hivyo. Kwa hiyo mimi nikafikiria ile visitor ninavyoenda kuichukua, nikajua hapana, mimi nitaambulia nothing. Ikabidi nikamchukua mtoto mmoja ambaye anaitwa Clay Pop. Ni mtoto mdogo tu, yaani mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo, lakini nilimchukua kutokana na uwezo wake. Yeye alikuwa namba 27, yule Clay Pop kama 27. Kwa hiyo alienda kunistendia mimi nisichukuliwe kitu changu chochote, kutokana na namba. Wakishakuona kwamba umesimamiwa na namba wenzao, hawawezi wakakuchukulia kitu chako. Kwa hiyo mimi nilimchukua nikaenda naye hadi sehemu ya geti la mwisho kuingia visitor, nikamwambia anisubiri pale, na alinisubiri. Na wakati huo huo mimi nilipotoka visitor, kweli yule mzee aliniletea pasta kubwa sana ambalo lina vitu vingi. Yaani lina fulana za ndani nyeupe, vyeupe, lina vyakula, lina kila aina, biscuit, lina maziwa. Lile pasta lilikuwa kubwa, nikaja nikamkabidhi. Nilipomkabidhi yule Clay Pop akanichukua akanipeleka hadi kwenye chumba ambacho ndo tunapoishi. Ina maana yeye ana kabati, mimi sina kabati, kutokana mimi nilikuwa nani namba. Kwa hiyo kama yeye ana kabati, akaniambia bwana, ndugu yangu sikiliza, haya maisha afu wewe umefungwa miaka mingi. Sasa wewe utaweza kumaliza yote miaka 6 ukiwa unapelekwa hivi? Kwa hiyo wewe inabidi wewe ujiunge na sisi ili maisha yako yaende. Na nikiangalia kweli maisha yalikuwa ya tabu, kwa sababu kila siku nilikuwa napigwa misalala ile. Kila siku nachezea, nikienda sehemu naambiwa piga deki hapo. Napiga deki, sometime wakija wao wanachafua tena naambiwa piga deki. Alafu kutoka na walikuwa wananiangalia na mimi Mtanzania, basi ndio ilikuwa inazidi visa juu ya visa. Kwa maana hiyo mimi nilikuwa sio mtu wa kupumzika. Siku hata kwenda kucheza mechi mimi nachukuliwa na beba jezi na beba mipira, wao wanatembea tu kama maofisa. Kwa hiyo walikuwa wananionea sana kiasi kwamba ilinishawishi kweli niungane nao. Nikakumbuka ile methali wanaosema if you cannot beat us you must join us. Nikasema ngoja ni wajoin sasa. Ina maana kama kuwa follow, au sio?
Yeah, fall back.
Kuwa follow back, yeah. Kwa hiyo nilivyo follow back, okay, walitambua kwamba huyu Steven Seagal kutokana mimi nilivyotoka huku Tanzania, au sio? Kutokana nilivyotoka Tanzania, si nilikuwa nimechora alama hii Mwanza nilivyokuwa mdogo, lakini nilikuwa nimechora alama hii ya fuvu hii Mwanza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani ni kule South Africa, kumbe hizi alama hii hapa chini ya mapanga haya yapo kwenye bendera yao.
Mm.
Kwa hiyo wakaniuliza, wewe unamaanisha nini hii? Mimi nikamwambia mimi ni yule saba kwa mpigo. Ina maana nikakumbuka yule jamaa ambaye aliuaga nzi saba kwa mpigo, lakini akaongopea ameua watu saba. Kwa hiyo na mimi nikawapa story hiyo, nikamwambia mimi ndio yule saba kwa mpigo.
Saba kwa mpigo.
Niliwaua watu saba wote sheli kwa mpigo na nikachukua hela zao afu nikaondoka. Kwa hiyo nimemwambia hivyo, nimemwambia kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu wewe wakitaka kukupa namba kule wanataka kujua historia yako. Je, umeshawahi kumuua mtu au umeshawahi kumpiga mtu kisu kutokana na hiyo namba 27?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nimwambia saba hiyo kwa mpigo ili kusudi wasinipe masharti ya kwenda kumpiga mtu kisu au kumuua.
Mm.
Kwa hiyo pale yule nilipomwambia vile yule mtoto Clay Pop akaenda akamwambia jenerali wa namba 27. Akamwambia bwana yule, kwa sababu jenerali wa 27 alikuwa anakaa chumba kingine.
Mm.
Akamwambia bwana yule Mtanzania, kumbe bwana yule bwana na yeye namba yake kama sisi. Kwa hiyo yule bwana inabidi aungane na sisi. Kweli jenerali alikuja akanioji, alivyonioji jenerali na mwenzie, nikawaelezea kama nilivyomuelezea yule dogo. Kwa hiyo jenerali alinikubali, alivyonikubali kesho yake akaniweka katika inspection. Unajua inspection maana yake nini?
Hatujui.
Inspection maana yake unawekwa sehemu ambayo hakuna mtu ambaye asiyokuwa na namba anapita maeneo hayo, hakuna askari magereza anayepita maeneo hayo, kwa sababu wale wanakuwa wameshatoa taarifa hadi kwa askari magereza kwamba wao leo wako bize. Kwa hiyo pale linakuwa linasimama kundi la 26, hapa linasimama kundi la 27, hapa linasimama kundi la 28.
Mm.
Kwa hiyo pale yani nawekwa kwenye inspection kwamba nionwe na wale wa namba namba kwamba wasinisumbue kwa kitu chochote.
Mm. Mm.
Yaani wasinisumbue kama nilivyohadisia walivyokuwa wananisumbua siku za nyuma.
Mm.
Ina maana nimewekwa katika inspection. Kwa hiyo pale inspection ilivyoisha, na katika kila kundi, katika 26 wanatoka watu wawili, ambaye anakuwepo anaitwa Class and Dradi, na katika 27 wanatoka wawili, Class and Dradi, na katika 28 wanatoka wawili, Class and Dradi. Hawa Class and Dradi inamaanisha nini? Class yeye anaongea, Dradi yeye anasikiliza. Alafu wakati huo wao si wametoka nje ya kundi. Kwa hiyo wanapokutana wale wawili, kwa sababu wanaokutana pale ni makundi mawili, yaani wanakutana 27 na 28. 26 yeye pale hakutani.
Kwa nini hakutani?
Kwa nini wakutani 26? Kutokana na historia yao kwamba huo mwaka 1824 ilivyozaliwa 26, yani ina maana pale kulikuwa na watu ambao walikuwa wanacheza kamari wakiwa kanisani kwa mujibu wa namba 26 ilivyozaliwa. Alafu utaniuliza namba 27 imezaliwa mwaka gani na mwaka 28 imezaliwa mwaka gani, yote nitakujibu.
Tuendelee.
Kwa maana hiyo wale 26 kwa sababu wao walikuwa wanacheza kamari kule kanisani, na wakati huo huo walikuwa na hizi nini hizi gospel, walikuwa na bendi ya gospel, you know. Kwa hiyo ile bendi ya gospel wakati ile na iko bize kule, kulikuwa na madoni, yani matajiri wale. Unajua matajiri walivyo, yani na maana walikamatwa wakiwa kanisani, lakini walikuwa wamevaa macheni yale ya dhahabu dhahabu makubwa yale mapete nini, ndio historia. Lakini hiyo historia ni ya ukweli, sio ya uongo, yani jinsi walivyozaliwa wale 26.
26.
Ehe.
Kwa hiyo hebu kabla tujaendelea mbele hapo tujue 27 na 28 miaka ambayo ilizaliwa hizo namba na zina maana gani hizo namba?
Okay. Okay, hizo namba zina maana kwamba kwanza 28 ndio namba ya kwanza ambayo 28 imezaliwa mwaka 1812.
1812.
Ehe, 1812.
Na ina maana gani sasa hizo namba?
Na hiyo namba 28 ina maana ilikuwa namba ya kubana, yani 28. Yani 28 ni namba ya kubana, au sio? Kwa hiyo kama namba ya kubana 28 ina maana wao walikuwa wana msimamo mmoja kwamba wao wanasimama kama unit hii, unit moja.
Moja.
Sasa baada ya mwaka 1812 ndio namba ilivyozaliwa, 1824 ikazaliwa namba 27, 1824, 1824.
Na nne.
Na ilizaliwa hiyo namba kwa sababu gani? Walikuja watu ndio wao nilikuwa nakuhadisia, ambao na wao walikuja kugeuka 26, 1830,
Na ngapi sasa? Hii.
miaka 10 baada ya miaka 10, yaani 1812, 1824, au sio? Si miaka 10 hapo, ukiongeza miaka 10 mingine
Hapo mpaka tukalculate sasa hapo, tuendelee.
1836. Ehe, kwa hiyo yani hapo kila baada ya miaka 10 namba ilikuwa inazaliwa. Umenielewa hapo? Ndo namaanisha hivyo. Kwa hiyo nimerudi kwenye kipengele wale 26.
Haya.
Wale 26 walikuwa madoni, walikuwa wapo kanisani, yani wanacheza kamari. Lakini wakati huo wanacheza kamari wale madoni, kuna doni mmoja aliliwa hela nyingi. Kwa hiyo walienda kuagea taarifa polisi, polisi wakaja wakawakamata wale. Waliowakamata wale walikopo watu wangapi? Watu 8 jumlisha 6 inakuwa ngapi? Inakuwa 14. Walikuwa madoni 14. Kwa hiyo katika wale madoni 14 walivyokamatwa, huku wakati huo namba ndio ilikuwa 28 peke yake, ambayo ilikuwa inaongozwa na mtu anaitwa Mkulugutu Polo Mabaza.
Mkulubutu.
Polo Mabaza. Mkulugutu Polo Mabaza ni jitu moja lenye mbavu liloenda juu, alijawahi kutembelea gari, alijawahi kutembea na mwanamke, alijawahi kunywa bia. Yaani hilo jitu lilitoka kwa Zulu Natali ujue. Na hilo jitu lilivyotoka kwa Zulu Natali, ina maana lilivyoingia Cape Town wakati huo long time ago, wale polisi walikuwa na ubaguzi wa rangi, yani makaburu wale. Ina maana lile jitu walilikamata wakalipeleka jela. Yaani na hiyo story ni kweli ujue. Walivyolipeleka jela lile jitu, ina maana lile jitu jela lilikuta machafuko kule jela. Kwa maana kuna magangster, kuna wale ambao wanajiita America, HL, kuna Nice Boys, kuna Bad Boys, kuna Nice Time, yani wale magangster ambao yani unaona wana act kama vile kama Wanyamwezi vile jinsi wanavyoactigi, si unajua? Kwa hiyo yale makundi kwa nje unajua wanauana, unajua wanapigana sana Mashine, si unajua? Bunduki sana, wanauana hadi wanaua hadi familia za wenzao, si unajua? Lakini sasa alivyoingia yule Mkurugutu Paul Mabaza, akaona hii sio sahihi, ilibidi awaite wale magangster, akawaambia sasa hivi ugangster humu ndani jela hakuna, kwa sababu Mkurugutu alikuwa na miubavu, ana uwezo wa kumiliki mtu yote. Wale wanamba namba, wale wanani, wale magangster wale magangster ujue sio namba ujue. Magangster wao wanakwenda kama magangster. Kwa hiyo Mkurugutu wote akawavuta katika lile kundi la 28. Kwa hiyo alivyowavuta katika kundi la 28 wakawa kundi hili moja.
Moja.
Lakini wakati huo huo Mkurugutu yeye alikuwa ana akiba, yani ina maana ana vitu katika kempu yake, yani mule ndani wanapoishi, au sio? Kwa maana hiyo mule ndani wanapoishi Mkurugutu aliwaacha watu walinde vile vitu, lakini kuna watu wengine wakati huo ameshawapangia kwamba waende wakazunguke wakatafute vile vitu ambavyo vinastahili watafute, kutokana na wakati ambapo yani kaburu wanapokuja kuloki milango hawawezi wakatoka tena. Unajua mijela ya South Africa kuna section mbalimbali, kuna A, B, kuna C, si wajua? Kwa hiyo aliwapangia watu waende vile, lakini kuna watu waliwaacha mule walinde ile mizigo ya mule ndani, yani namaanisha banka la mule ndani aliwaacha walinde. Sasa ndo nakuelezea kwenye chanzo cha 26 jinsi alivyozaliwa, au sio? Ina maana wale walivyokamatwa, wale watu waliokamatwa, wale watu 14 walivyoletwa jela, ina maana walivyoletwa jela, walivyoingizwa hadi pale ambapo walipokuwa nakaa Mkurugutu pale, si watu walikuwa 14. Kwa hiyo walipokuwa 14, wale watu wanane wale wakatamani na wao wawe 28. Na wakati huo huo sasa hawajui madhara ya kuwa 28. Kumbe 28 kuna mambo mengine mabaya ambayo hayastahili katika lile kundi la 28. Ina maana kuna watu ambao walifanya kitendo ambacho kinyume na maadili. Kwa maana hiyo wale watu ambao ni wenyeji, wageni waliwakuta wenyeji, wale wageni wanane walikubali wao na wao kuwa 28, ila wale sita wale wakakataa wao wasiwe 28 kutokana na masharti waliopewa. Masharti waliopewa ni kwamba wale 28 walikuwa wanataka kuwaingilia na waliwaingilia kinyume na maumbile wale wanaume wenzao, ndo wakawagea masharti hayo ili na wao wawe 28. Umeona hiyo? Kwa hiyo ina maana pale wale sita wale walikataa, lakini katika kukataa wale sita ni madoni, si unajua? Kama madoni, ina maana walikuwa wanaendelea kucheza kamari kama kawaida na vitu vyao wanavyo, hawajanyang'anywa kutokana na nini? Mkurugutu tayari alivyorudi akapata habari, akajua hawa kwa nini wamekuwa 28, na Mkurugutu kipindi hicho na yeye 28 ujue. Kwa maana hiyo Mkurugutu alipowauliza wale nane wale walikubali kwamba wao wameingiliwa kinyume na maumbile, ndo masharti waliopewa, ina maana na wao wawe 28. Kwa maana hiyo pale Mkurugutu akaona hata sio kweli, akasema hii hapa ni wrong. Kwa sababu kwa nini nyinyi mfanye kitu kama hicho? Kwa sababu Mkurugutu alikuwa anasimama sehemu sahihi. Alikuwa ndio mnamba namba, lakini alikuwa anapinga mambo yale ya kinyama, mambo ambayo hayastahili kwa mwanadamu. Kwa hiyo Mkurugutu kutokana na ishara hii ya 28 yeye akajitoa, akatoa kidole hiki hapa hiki.
Kimoja.
Hiki kimoja, akawaonyesha wale, akamwambia bwana, mimi kuanzia leo najitoa, mimi mtanitambua kama 27. Hapo baada ya miaka 10 iliyopita, yani 1812, hapo ni 1824. Kwa hiyo Mkurugutu pale akasema hii Alice Kasinei, Alice Kasinei ina maana mule kwenye kile chumba kile cha jela, au sio? Yaani kimekatwa mstari katikati. Kwa hiyo Mkurugutu yeye akachagua kulia, akawaambia wale 28 waliofanya makosa na wale waliofanya makosa, akawaambia nyinyi mtakaa kushoto, kwa sababu nyinyi mmefanya vitu ambavyo havistahili binadamu kuvifanya. Kwa hiyo Mkurugutu yeye akawakulia, akawa na wale 26 ambao wale walikuwa bado sio 26, walikuwa hawajapewa ile namba. Mkurugutu akawa na wale sita ambao hawajafanyiwa kile kitendo, na yeye akaunda jeshi lake. Wakati huo huo kuna wengine nao walikuwa hawajapendezewa kitendo walichofanya wale wenzao, na wao walikimbilia kwa Mkurugutu. Kwa hiyo pale wale namba 28 wakagawanyika, wengine wakaenda hivi ikawa 27, na wengine wale sita wale nao wakawa kwenye hawa 27. Kwa hiyo imekwenda wale wanapocheza cheza kamari, miaka ilivyofika 1836, ambayo ni miaka 10 hapo unajua. Maana hapo zilikuwa zinaongezeka 10 10 ujue. Miaka 10, no, 1830 na ngapi? 36, 34.
Sasa nini ulisema mwanzo kitu kama hicho?
Sasa 1812, 1824, ukijumlisha 10,
834.
1834 au kwa sahihi 1834 ndio ikazaliwa namba 26. Na pale ujue Mkurugutu pale alipiga kitu kimoja kinaitwa 1 and 2. Ina maana alikuwa na mtu upande wa kulia akamuita yule 28, kwa sababu heshima ilikuwa inaendelea vile vile, ila kundi lilikuwa limegawanyika kushoto na kulia. Kwa hiyo kitu chochote kinachoendelea jela lazima wapeane habari, lakini kupeana habari inakuwa vipi ujue? Yule Class and Drad nakwambia, muongeaji anasimama na muongeaji mwenzie, au muongeaji anasimama na msikilizaji huku, alafu huku msikilizaji huku anasimama na muongeaji, au sio? Kwa hiyo wawili wawili wanakuwa wanakutana pale. Wakishakutana pale, ina maana wanaelezana kitu gani kinachoendelea ndani ya jela. Kwa hiyo hata kama kuna siri yoyote, kuna mgeni kaingia, au labda kuna askari magereza wanapanga kuwavamia wao, wanakuwa wanapeana taarifa kistaili hiyo. Kwa hiyo hayo mambo ya namba alivyokuwa hivyo, na mimi nikiangalia kweli mtoto Clay Pop alivyonishawishi kutokana na mateso alivyokuwa, mimi uke narudi kwenye kile kipande cha kwamba niliweka kwenye inspection pale, pale katikati pale.
Katikati pale.
Sasa pale wakati ilivyomalizika ile inspection, wakati huo mimi nafanya mazoezi, kulikuwa na watu ambao nafanya nao mazoezi, walikuwa wao sio namba, wao walikuwa watu wazima, ina maana ni wastaarabu, alafu wa South Africa. Ukweli alikuja mtu mmoja anaitwa Machawa, ni kama alikuwa yani naweza nikasema ni kakaangu au babangu mdogo. Aliniita akaniambia hivi, wewe Steven Seagal, unaelewa mambo ya namba jinsi yanavyokwenda au umekubali tu kuingia ndani ya namba bila kufahamu? Nikamwambia mzee, wewe kwa sababu wewe ni babangu, wewe ni kakaangu vile vile, nipo tayari kusikiliza ushauri wako. Akaniambia hapana, unaniona mimi ni mtu mkubwa hapa, lakini sijawahi kuwa namba na nimekaa jela miaka mingi. Wewe unakubali vipi wewe mgeni kutoka Tanzania, afu miaka yako umefungwa 6, leo unakubali kuwa namba? Unajua kwamba utaongezewa tena miaka mingine, au unapenda kufungwa au unapenda kukaa humu jela? Nikamwambia mimi sipendi. Akasema basi hilo ni kosa kubwa sana, usikubali kuwa mnamba namba, utapoteza.